Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linawashikilia watu 7 watumishi katika halmashauri ya wilaya Mbozi kwa tuhuma za wizi wa mifuko 2991 ya mbolea ya ruzuku. Kukamatwa kwa watu hao kunakuja siku chache baada ya Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kuutaja mkoa wa Songwe kuwa ndio unaoongoza hapa nchini kwa wizi wa mbolea ya ruzuku inayotolewa na serikali kwa ajili ya kuwapunguzia makali ya bei wakulima. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Rashidi Ngonyani amethibitisha kukamatwa kwa watumishi hao, ambapo wanne ni kutoka idara ya kilimo huku mmoja kutoka idara ya elimu. Amewataja waliokamatwa kuwa ni Aroisi Madaraka ambaye ni ofisa mwandamizi idara ya kilimo halmashauri ya wilaya Mbozi, ambaye alidanganya kuwa ana shamba la hekari 30 na kujipatia mifuko 71 ili hali hana shamba. Anthony Buyongera ambaye ni afisa kilimo kata ya Iyula, ambaye taarifa zinaonyesha kuwa ameingiziwa mifuko 855 ya mbolea ya ruzuku, lakini baada ya kuhojiwa amekana kupokea mifuko hiyo na wala hana shamba. Rehema Mwandurusia, ofisa kilimo kata ya Ilolo, ambaye anahusishwa na utoaji wa zaidi ya mifuko 600 ya mbolea kwa kushirikiana na mtu mwingine ambaye jeshi la polisi hawakumtaja. Huku James Ngunda ambaye ni mwalimu anadaiwa kudanganya kuwa ana shamba la hekari 200 na kujipatia mifuko 400. Wengine ni Elizabeth Temba, ofisa mifugo Hasanga, alikutwa akihujumu mifuko 311 pamoja na Alfonsi Nanyanga, afisa sanifu wilaya ya Mbozi, yeye alikutwa na mifuko 680, huku Mwile Mwashuya, mwalimu wa shule ya msingi Itete, yeye alinunua mbolea Mbalizi na kuiuza Mlowo mkoani Songwe kwa shilingi 85,000 kwa kila mfuko. Kaimu kamanda Ngonyani amesema baada ya mahojiano ya awali watuhumiwa hao wamekiri kujihusisha na wizi huo kupitia mfumo wa utoaji wa mbolea ya ruzuku. Aidha, kaimu kamanda huyo amesema watu wote watafikishwa mahakamani kwa kujibu tuhuma zao za kuhujumu mbolea ya ruzuku na kusema kuwa msako wa watu wanaohujumu mbolea utaendelea hadi mwisho wa msimu. Hivi karibuni Waziri wa Kilimo Hussein Bashe alifanya ziara ya kikazi ya siku 2 mkoani Songwe na kuutaja mkoa wa Songwe kuwa unaongoza nchini kwa wizi wa mbolea ya ruzuku. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.